Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweka hai na kutupa afya njema tukaweza kukusanyika katika viwanja hivi kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya watu waishio na ulemavu ambayo duniani kote inaadhimishwa kila mara ifikapo tarehe 3 mwezi wa 12 kila mwaka. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Camillus Mongoso Wambura kuwapongeza kwa dhati wananchi wote wa mkoa wa Dodoma mliokusanyika hapa siku ya leo kushirikiana na wenzetu wa SHIVYAWATA katika siku hii adhimu ya watu waishio na ulemavu ambao wanaadhimisha au wanashirikiana au wanashiriki na wenzao duniani kusherehekea siku yao ambayo ni muhimu sana, ambayo pia huwapa nafasi ya kufanya mijadala, makongamano na kuweza kuainisha mambo mbalimbali waliofanya kama tulivyoona kwenye mabanda, lakini pia kueleza changamoto ambazo zinawakabili. Na basi serikali kwa nafasi yake kama inavyoendelea kuwajali ili iweze kuendelea kuwajali zaidi. Lakini niwapongeze wilaya ya Mpwapwa, nikianzia na mkuu wa wilaya ambaye ndio mgeni wetu rasmi na uongozi wake kwa kukubali maadhimisho ya kufanyika katika wilaya yenu kuwakilisha mkoa wa Dodoma. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi kwa kutambua siku hii ya watu wanaoishi na ulemavu duniani ambayo huadhimishwa kama nilivyosema kila ifikapo Disemba 3. Niseme tu kwamba Jeshi la Polisi kupitia mtandao wa askari wanawake Tanzania au TPFnet na dawati la jinsia na watoto tutaendelea kushirikiana na wadau wengine na wenzetu wa SHIVYAWATA kila mara siku hii inapofika katika kuadhimisha kwa pamoja sherehe hii au maadhimisho haya. Ndugu mgeni rasmi, katika maadhimisho haya ya siku ya watu wanaoishi na ulemavu, Jeshi la Polisi lingependa kuwaasa wananchi wachache wasiopenda kubadilika, wasiokuwa na utu na binadamu wenzao, wasiothamini haki za binadamu na kuacha vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya familia. Tungeomba kama tulivyoshirikiana hapa kuadhimisha maadhimisho haya, tushirikiane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja kuanzia ngazi ya familia kuhakikisha kwamba tunapiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu. Tukiamua, ndugu mgeni rasmi, kwa pamoja, na hili kama mnakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa akihutubia katika mkutano wa UWT alisema tunatakiwa tuongeze juhudi sana katika kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vinakomeshwa ndani ya Tanzania. Na sisi Jeshi la Polisi tunaamini kama nilivyosema, tukiungana kwa pamoja kwa dhati kuanzia ngazi ya familia, kila mmoja akiamka asubuhi, tukafanya kikao kifupi kwamba leo tunaamua nini kuhusiana na masuala mazima ya unyanyasaji wa kijinsia. Tukifanya hivyo, hakika tutaweza kuvichukia vitendo hivyo, lakini pia tutakuwa na ushujaa wa kuvikemea na kuvitolea taarifa pale ambapo vinatokea.
Ndugu mgeni rasmi, wenzetu wanaoishi na ulemavu ni binadamu kama sisi, na tumeona vipaji vyao wanavyoonyesha hapa. Nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa serikali za mitaa kwa pamoja ndani ya mkoa wetu wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla, tuwatambue watu wanaoishi na ulemavu. Kipindi kile ambacho kulikuwa na tatizo la kuonewa na kuuawa wenzetu wenye ualbino, tulianzisha utaratibu wa kuwatambua na kuwaweka kwenye daftari maalum na kuwatengenezea ulinzi ambao ulikuwa unahakikisha wanakuwa salama. Niwaombe kwa kushirikiana na jeshi la polisi, hasa polisi kata wetu ambao tumewapeleka katika kata, mshirikiane kuwatambua watu wanaoishi na ulemavu. Tuwajue, tuwasemee, tuwakinge, tuwape fursa zile ambazo zimeshaandaliwa na serikali. Kama mnavyojua, serikali inajitahidi kujenga shule mbalimbali, kutoa vifaa, kujenga zahanati, mahospitali. Tuwaibue ili wapate hizo huduma, waweze kufanya haya mambo mazuri ambayo tumeyaona wakati tunatembelea mabanda. Lakini tuweze kupata watu maafisa ustawi wa jamii wengi kama alivyosomea shairi hapa yule dada. Na kwa fursa hii naomba kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi tumpigie makofi tena yule dada. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, huyo dada ni ushuhuda ambao kumbe mtu mwenye ulemavu ukimtambua, ukimjali, ukimtoa, anaweza akatumia uwezo aliojengewa na Mwenyezi Mungu na akaonekana na watu na akapata ajira au akajitengenezea fursa yeye peke yake. Ndugu mgeni rasmi, ningeomba pia kwa kumalizia, napenda kuwashukuru kwa mwaliko ambao umetambua kwamba jeshi la polisi nalo liko katika mkoa wa Dodoma hivi sasa kama serikali ilivyohamia makao makuu Dodoma. Tunashukuru sana kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi kwa kutualika kuja katika maadhimisho haya na kutupa fursa ya kutoa neno. Lakini naomba tutambue kwamba maadhimisho haya yanafanyika wakati tunaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Bado siku zipo, tunaendelea, tuendelee kuelimishana, kupokea elimu kutoka maeneo mbalimbali ili tuweze kujengea uwezo zaidi wa kuvikataa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini mgeni rasmi, niombe nimalizie kusema hivi sasa tunashuhudia vitendo hivi vya unyanyasaji wa kijinsia, wakiwepo wenzetu wenye ulemavu wakinyanyaswa, wakikatiliwa. Ni kwa sababu tunaona kwamba namna tunavyoleana katika familia, tunaleana katika misingi ya ukatili. Ukipita mtaa wowote hivi sasa, huwezi kuacha kusikia maneno yanayojenga ukatili. Watoto wanatukana maneno mazito, mara wewe mbwa, mara sijui nini, mara nitakuua. Watoto wanakuwa na maneno hayo, ndio maana unaona hivi vitendo vinaongezeka. Hebu sasa, wazazi wenzangu tunaosikilizana hapa, tubadilike, tuwe na lugha nyingine zinazojenga malezi bora. Lakini pia ningeomba nisisitize, tuangalie katika familia zetu ni vitu gani vinavyotawala katika malezi. Teknolojia ndiyo imekuja, lakini ukiangalia sasa hivi ni tamthilia. Watoto wetu vichwani wametawaliwa na tamthilia ambazo wala hazijengi malezi bora. Ninajiuliza kila siku, wako wapi wale akina mama, akina baba, mababu waliokuwa wanakaa na watoto wao wakiwasimulia maneno mazuri kutoka kwenye vitabu vitakatifu? Mmeishia wapi akina bibi? Mmeishia kuangalia tamthilia? Mmeishia kuwa na kanda na CD Zenye michezo tu ya kuigiza siikatai, lakini isichukue nafasi kubwa. Tuwe pia na CD hizo za nyimbo za dini, mafundisho ya dini. Tukirudi nyumbani, nenda kaangalie kwenye stoku yako pale nyumbani, ni vitu gani, CD gani ulizonazo zaidi. Kuna zenye mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kuna zenye malezi bora. Tukiyafanya hivyo, haya tunayolalamika sasa hivi, tunaopiga kelele unyanyasaji wa kijinsia, mauaji sijui ya kutokana na sababu za kimapenzi, yatapungua, kwa sababu tunachowajengea watoto akiwajengei kuwa na utu, kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kuwa na ile ari ya kuthamini ubinadamu wa mwenzako. Lakini pia akina mama mkisimama, mwanamke akisimama ndani ya familia, familia haitetereki, familia haiwezi kuwa na ndoa za utotoni. Akina mama mko wapi? Mbona mnafunga macho kama hamuoni? Na waomba tusimame. Ndoa za utotoni ni shida mpwapwa.